Gazeti ikiwa ni Oktoba 7 mwaka huu 2015. Gazeti Habari Leo linaandika Magufuli aapa kumwenzi Sokoine, asema atarudisha hadhi ya Monduli ya enzi hizo, ataka pia heshima ya Arusha kimataifa irejee, adai kasi yake ya ukuaji inadumazwa na maandamano. Habari katika picha inamwonyesha mgombea urais kwa tiketi ya CCM Dr. John Magufuli akihutubia maelfu ya wakazi wa mji wa Arusha katika mkutano wake wa kampeni uliofanyika kwenye uwanja wa Sheikh Amri Abeid hapo jana. Gazeti la Habari Leo kurasa za ndani linaandika Kikwete aaga Kenya kwa kuhutubia bunge. Rais Jakaya Kikwete amelihutubia bunge la Kenya na kuaga wananchi wa Kenya huku akisisitiza ushirikiano kati ya Tanzania na Kenya kwamba utadumu milele. Kenya kununua gesi nchini. Ni Rais Uhuru Kenyatta amesema nchi yake itakuwa mteja wa gesi ya Tanzania mara itakapoanza kuuzwa nje baada ya uzinduzi unaotarajiwa kufanyika Mtwara Jumamosi wiki hii. UN yapongeza mchakato wa uchaguzi mkuu. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Habari Leo asubuhi ya leo. Uhuru lenyewe linaandika mtikisiko, Dr. Magufuli kufuata nyayo za Sokoine, Arusha yazizima, mgao wa umeme kuwafyeka vigogo, hujuma za Ukawa za gonga mwamba. Habari hii inapatikana kwa undani zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili la Uhuru. Ndivyo linavyosomeka gazeti la Uhuru asubuhi ya leo, ambapo habari katika picha inaonyesha mgombea urais wa CCM Dr. John Magufuli akihutubia wananchi wakati wa mkutano wa kampeni uliofanyika uwanja wa Sheikh Amri Abeid mjini Arusha hapo jana. Kurasa za ndani za gazeti hili Uhuru amshukuru Jakaya Kikwete kwa kuinusuru Kenya. Ni Rais Uhuru Kenyatta wa Kenya amemshukuru Rais Jakaya Kikwete kwa juhudi na busara zake wakati nchi hiyo ilipoingia kwenye machafuko ya kisiasa mwaka 2007. Majira lenyewe linaandika TANESCO jiandaeni kuwajibika, asema Lowassa. Ni habari hiyo katika gazeti la Majira ukurasa wake wa kwanza. Uchumi Tanzania kukua kwa zaidi ya 7%. Ni uchumi wa Tanzania na Rwanda utakuwa kwa zaidi ya 7% kuanzia mwaka huu hadi 2017 kutokana na uwekezaji katika sekta ya usafirishaji na nishati. Ndivyo linavyoandika gazeti hili la Majira asubuhi ya leo. Nipashe linaandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufikishwa TAKUKURU, ndivyo linavyosema gazeti hili. Lowassa kusamehe mikopo ya vyuo vikuu. Magufuli avamia Monduli. Ni mgombea urais kupitia CCM Dr. John Magufuli akihutubia wakazi wa jiji la Arusha katika mkutano wa kampeni uliofanyika kwenye viwanja vya Sheikh Amri Abeid hapo jana. Ni habari katika picha katika gazeti hili la Nipashe. Na sasa tugeukie kurasa za michezo kwa magazeti yaliyotufikia asubuhi ya leo. Gazeti la Majira kurasa zake za michezo linaandika Stars mwendo mdundo leo, yatamba kuimaliza mapema Malawi, wawaita mashabiki. Mkwasa apewa rasmi mkataba Stars, linaandika gazeti hili la Majira. Uhuru michezo linaandika Stars tupeni raha. Ni kocha wa timu ya taifa Taifa Stars Charles Mkwasa almaarufu kama Master amewataka Watanzania kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kimataifa dhidi ya Malawi. Hili ni gazeti la Uhuru. Habari Leo michezo lenyewe linaandika Taifa Stars mguu sawa, kocha Mkwasa alamba mkataba, ndivyo linavyoandika. Samatta akubali kubeba lawama. Ni mshambuliaji wa kimataifa wa Tanzania Mbwana Samatta amesema wapo tayari kulaumiwa na mashabiki endapo watashindwa kuifunga Malawi leo. Hili ni Habari Leo michezo. Nitimishe dondoo za magazeti na gazeti la Nipashe asubuhi ya leo ambalo lenyewe linaandika ni kweli nimesaini mkataba, ninawashukuru sana TFF kwa kuniamini na kunipa jukumu hili. Wameniona ninafaa, ninawaahidi kuwatumikia, nitajitahidi kadri ya uwezo wangu kupandisha kiwango. Ni maneno ya kocha wa Taifa Stars Charles Boniface Mkwasa. Ndivyo linavyosomeka gazeti hili la Nipashe michezo, na ndivyo Ninavyohitimisha dondoo za magazeti asubuhi ya leo.